Kuletea matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya NHK World Japan. Matangazo yetu yanaanza saa 3:30 asubuhi kwa saa za Afrika Mashariki kupitia redio ya satellite ya Intelsat 19 20 21 na Badri 4 na kisha saa 2:30 usiku ya megahertz 13.0 19 20 21 na Badri 4 na TBC FM ya Tanzania, na saa 7:30 usiku kupitia masafa ya Intelsat 19 20 21 na mwisho saa 12:30 asubuhi kupitia masafa mafupi ya megahertz 9.560 Intelsat 19 20 21 na Badri 4.
C'était stable.
Tovuti yetu ni nhk.jp/Swahili. Tafadhali usikose kufuatilia matangazo yetu. Bila shaka hujambo msikilizaji, mimi ni Bartlett Milanzi, karibu katika matangazo yetu. Hii ni taarifa ya habari ya saa 9:30 alasiri jijini Tokyo, ambayo ni saa 3:30 asubuhi kwa saa za Afrika
Vous avez Paysans résistants aux éditions Fayard.
ya Baragumu la redio
Abdelaziz Diallo Salima.
wake. Japani yapanga kuondoa hali ya dharura ya kukabiliana na korona katika baadhi ya sehemu za nchi hiyo. Na rais wa Marekani na rais wa Urusi wakutana ana kwa ana katika mkutano wao jijini Geneva nchini Uswisi. Msomaji mwenzangu ni Jonas Songora. Maafisa wa serikali ya Japani wanapanga kuondoa hali ya dharura ya kukabiliana na virusi vya korona katika baadhi ya sehemu za nchi hiyo, lakini watadumisha baadhi ya vizuizi. Hali hiyo itaendelea kutekelezwa mkoani Okinawa pekee. Serikali inafikiria kusitisha hali hiyo na badala yake kuweka hatua kali zinazojumuisha zile za kufokasi kwenye eneo fulani ili kudhibiti virusi. Zitatekelezwa katika mikoa 7 kati ya 10 ukiwemo Tokyo na Osaka hadi Julai 11. Hali ya dharura mkoani Okinawa itarefushwa hadi Julai 11 kwani mfumo wa afya mkoani humo bado umezidiwa mno. Serikali inapanga kudumisha ukomo wa uhudhuriaji wa matukio makubwa kuwa 5,000 katika mikoa itakayotekeleza hali ya dharura au hatua kali za kupambana na virusi. Shehena ya dozi zipatazo milioni 1 za chanjo ya virusi vya korona kutoka Japani zilizopelekwa nchini Vietnam imewasili jijini Hanoi. Chanjo ya AstraZeneca iliyotengenezwa nchini Japani iliwasili kwenye uwanja wa ndege jijini Hanoi jana Jumatano usiku. Vietnam imefanikiwa kudhibiti kuenea kwa virusi hivyo kupitia hatua kali, lakini imeshuhudia idadi ya visa vipya ikiongezeka tangu mwishoni mwa mwezi Aprili kufuatia kuenea kwa aina mpya za virusi. Waziri wa afya wa Vietnam Nguyen Thanh Long alielezea shukrani zake kwa chanjo hiyo iliyotolewa bila malipo. Alisema utoaji chanjo utafanyika katika jiji la kusini mwa nchi hiyo la Ho Chi Minh, ambako idadi ya watu walioambukizwa ipo juu. Takriban dozi milioni 4 zimewasilishwa nchini Vietnam hadi sasa. Hadi kufikia juzi Jumanne, ni asilimia 1.6 tu ya watu wote nchini humo waliokuwa wamepewa angalau dozi moja. Idadi hiyo ni ya chini kabisa kulinganisha na mataifa yote ya kusini mashariki mwa Asia.
Rais wa Marekani Joe Biden na Rais wa Urusi Vladimir Putin wamekutana ana kwa ana katika mkutano wao jijini Geneva nchini Uswisi. Wote wawili walisema mazungumzo ya mkutano wao yalikuwa chanya. Biden na Putin walikutana kwa saa 3 kwenye nyumba inayotazama ziwa Geneva. Putin alisema walikubaliana kurejea kwenye majadiliano juu ya udhibiti wa silaha za nyuklia, na alisema mabalozi wa mataifa hayo mawili watarejea kwenye vituo vyao vya kazi. Hata hivyo, hali ya mvutano kidogo ilionekana. Biden alisema walijadili kufungwa kwa kiongozi wa upinzani nchini Urusi Alexei Navalny. Putin alipuuzia wasiwasi juu ya Urusi kujitwalia eneo la Ukraine la rasi ya Crimea. Alikanusha kuhusika na mashambulizi ya hivi karibuni ya mtandaoni kwenye kampuni na miundombinu ya Marekani.
Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya Redio Japani kutoka hapa Tokyo. Mchezaji wa timu ya taifa ya soka ya Myanmar anayeonekana kuwa tayari kuwasilisha ombi la kuwa mkimbizi wa kisiasa nchini Japani anasema anahofia maisha yake ikiwa atarejea katika nchi yake. Tieliang Aung alizungumza na wanahabari leo Alhamisi katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Kansai baada ya kukataa kuabiri ndege kurejea nchini Myanmar na wachezaji wenzake jana Jumatano. Mchezaji huyo aliwaambia wanahabari kuwa alimtaarifu afisa wa uhamiaji kwa Kiingereza kuwa hangependa kurejea nchini Myanmar. Alisema ameamua kusalia nchini Japani hadi hali nchini mwake itakapobadilika, kwa sababu anaamini maisha yake yatakuwa hatarini ikiwa atarejea nchini humo. Pia anahofia kuwa uamuzi wake huenda ukawasababishia wachezaji wenzake na wanafamilia wao balaa. Alipoulizwa mbona alipiga saluti ya vidole vitatu kabla ya mechi ya timu yake dhidi ya Japani mwezi jana, mchezaji huyo alisema ilimchukua ujasiri mwingi kufanya alichokifanya. Aliongeza kuwa anataka kuwaambia watu wengi kuhusiana na hali ilivyo nchini Myanmar. Serikali ya China imepuuzilia mbali ripoti kutoka shirika moja la habari la Marekani inayosema uvujaji uliotokea kwenye mtambo wa nyuklia wa China katika jimbo la kusini mwa nchi hiyo la Guangdong ulisababisha tishio la mionzi hatari. Ripoti hiyo pia ilidai kuwa uharibifu uliotokea kwenye nguzo za mafuta ulisababisha ongezeko la viwango vya mionzi hiyo. Shirika la CNN Jumatatu wiki hii liliripoti kuwa kampuni moja ya Ufaransa inayosaidia katika uendeshaji wa mtambo wa nyuklia wa Taishan ilionya juu ya tishio la mionzi hatari inayoweza kutokea kupitia barua iliyotumwa kwa serikali ya Marekani. Ikijibu hilo, mamlaka ya usalama wa nyuklia ya China ambayo ni Wizara ya Ekolojia na Mazingira, jana Jumatano ilitoa taarifa kwenye tovuti yake. Taarifa hiyo inasema uharibifu ulibainika katika karibu nguzo 5 kati ya nguzo zaidi ya 60,000 za mafuta kwenye kinu namba 1 cha mtambo huo. Inasema ufuatiliaji wa mazingira katika eneo la mtambo wa Taishan haukubaini hali zisizokuwa za kawaida na kuonyesha hakuna uvujaji uliotokea. Wizara hiyo pia imesema ongezeko la mionzi hatari lilisababishwa na uharibifu ambao ni wa kawaida wakati wa uzalishaji, usafirishaji na upakiaji wa mafuta. Lakini mamlaka hazikutaja madai ya kampuni ya Ufaransa ya EDF kuwa mtambo wa China ulitibu na kuachilia gesi yenye mionzi hatari kwenye anga hewa kwa mujibu wa sheria. Polisi nchini Ukraine wanasema wamegundua kundi la wadukuzi linalohusika na udukuzi wa kudai fidia unaolenga nchi za Marekani na Korea Kusini. Jana Jumatano, polisi walitoa video inayoonyesha polisi wenye silaha wakiingia kwenye makazi katika mji mkuu wa nchi hiyo Kiev, na kutoa mabunda ya fedha na magari ya kifahari. Polisi wanasema walifanya uvamizi huo kwenye maeneo yanayohusiana na kundi la udukuzi liitwalo Clop linalodaiwa kufanya udukuzi kwenye kampuni za Korea Kusini na vyuo vikuu vya Marekani. Clop inafahamika kwa kuwaibia Waathirika kwa kuficha na kufunga data zao na pia kuiba na kuchapisha taarifa kwenye mitandao ya magendo. Udukuzi wa kudai fidia unasababisha uharibifu unaoongezeka kote duniani, lakini mamlaka pia zinapambana nao. Ufaransa imeondoa agizo linalowataka watu kuvaa barakoa wakiwa maeneo ya nje na itahitimisha katazo la kutotoka nje wakati wa usiku mapema kuliko ilivyopangwa. Inasema hii imetokana na kuimarika kwa hali ya virusi vya korona. Waziri Mkuu wa nchi hiyo Jean Castex aliwaambia wanahabari jana Jumatatu visa vya kila siku vimeshuka kwa zaidi ya 3,000 vikiwa ni vya chini zaidi ya kiwango cha visa 5,000 cha kuhakikisha maambukizi yanadhibitiwa.
E nder ngal daawal ɗimmal.
Barakoa katika maeneo ya nje hautahitajika tena kuanzia leo Alhamisi. Lakini alisema barakoa bado zinahitajika katika hali maalum kama vile kwenye viwanja vya michezo na maeneo mengine yenye watu wengi. Castex pia amesema katazo la kutotoka nje kuanzia saa 5 usiku litaondolewa Jumapili wiki hii, siku 10 kabla ya muda uliopangwa. Mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa Tokyo.
Kutoka idhaa ya Kiswahili ya redio Japani. Hujambo msikilizaji, na karibu kwa matangazo yetu ya leo. Kwa niaba ya wale wote nitakaoshirikiana nao kukuletea matangazo haya, mimi ni nahodha wako Martin Mwanje, nikikusihi usibanduke. Na sasa ni wakati wa kukuletea jungu la habari. Chuo kikuu cha kifahari cha Tokyo kina tatizo la pengo la kijinsia. Ni mwanafunzi mmoja tu kati ya watano waliojiunga na chuo hicho mwaka 2021 alikuwa mwanamke, na huo ndio uwiano bora uliowahi kufikiwa. Lakini katika dalili kwamba mambo yanaweza kuwa yanabadilika, chuo hicho kilichodumu miaka 144 kwa mara ya kwanza kabisa kina bodi ya wakurugenzi iliyo na wanawake wengi kuliko wanaume. Mwanahabari wa NHK Aizawa Yuko alizungumza na mmoja wa wajumbe wa bodi hiyo mpya kuhusiana na maana ya mafanikio hayo. Bodi mpya ya wakurugenzi ya chuo kikuu hicho ilikutana kwa mara ya kwanza mwezi Aprili. Watano kati ya wajumbe wake 9 ni wanawake. Hayashi Kaori ambaye ni mmoja kati ya makamu wa rais wapya wakurugenzi na profesa wa masomo ya uandishi wa habari na vyombo vya habari anasema, ninafikiri hii ni dalili muhimu sana, sio tu kwa jamii ya chuo kikuu bali pia kwa jamii kwa ujumla, kwamba chuo kikuu cha Tokyo kinabadilika na jamii ya Kijapani inabadilika. Profesa Hayashi anasema natumai uwiano wa kijinsia wa bodi hiyo utasaidia kuvutia wasichana wengi zaidi kusoma. Anakumbuka alipojiunga na chuo kikuu miaka ya 1980, wanawake walikatishwa tamaa kuchukua kozi za miaka 4 na kampuni nyingi hazikuwaajiri wanawake walioishi mbali na miji yao ya nyumbani. Takriban miongo minne ikiwa imepita, baadhi ya vitu bado havijabadilika sana. Hayashi anasema, nasikia kwamba wanawake wengi nje ya Tokyo bado hawataki kuja hapa. Watu wengi bado wanahisi hakuna faida ya kuwekeza kwenye elimu ya wanawake. Hivyo ikiwa watajiunga na chuo kikuu, mara nyingi huwa kinakuwa chuo kikuu cha eneo. Hayashi anasema ikiwa tunaweza kuvutia wanawake wengi zaidi kama watafiti na wanafunzi, tunaweza kutengeneza watu wa kuigwa si tu kwa chuo kikuu cha Tokyo bali kwa jamii nzima ya wanataaluma nchini Japani na duniani. Katika kipindi cha miaka 4 iliyopita, chuo kikuu hicho kimekuwa kikitoa ruzuku ya makazi kwa wanawake kama sehemu ya mpango unaolenga kutatua tatizo la kutokuwepo kwa uwiano wa kijinsia. Kipimo cha pengo la kijinsia duniani cha Jukwaa la Kiuchumi Duniani mwaka huu kiliorodhesha Japani katika nafasi ya 120 kati ya mataifa 156. Hayashi anasema moja ya sababu iliyokifanya chuo hicho kuhisi kuwa ni muhimu kuwa na wanawake wengi kwenye bodi hiyo ni kwamba Japani kama taifa ina mengi inayopaswa kufanya ili kupunguza pengo hilo. Anasema inahusu zaidi ya sera tu katika chuo kikuu chetu, ni juhudi pana za kifalsafa. Tunatuma ujumbe kwamba tunabadilika. Lakini Hayashi anasema usawa wa kijinsia haupaswi kuwa kipaumbele pekee. Anaamini chuo hicho kinahitaji kukumbatia utofauti wa aina zote kwa ajili ya manufaa ya wanafunzi. Anasema inawapa wanafunzi nafasi ya ushindani. Nimekuwa na wanafunzi kutoka Urusi, Ukraine, Brazil, Australia, Korea, China pamoja na Japani, na kila mwanafunzi ana mitazamo tofauti. Wanatoa mawazo na ujuzi mpya na wanafunzi wengine wanaitikia. Bodi mpya hivi sasa inajadili wazo la kujumuisha masomo yanayohusu utofauti katika mtaala. Hayashi anasema anatumai kile watakachoafikia katika chuo kikuu hicho kitaathiri jamii ya Japani kwa ujumla. Katika tovuti ya idhaa ya Kiswahili ya NHK World Japan, si tu kwamba unaweza kusikiliza taarifa za habari na vipindi, bali pia kusoma taarifa za habari. Tembelea tovuti yetu nhk.jp/Swahili. Kwa wale wanaotaka kujifunza Kijapani, bonyeza Jifunze Kijapani na chagua Jifunze Kijapani, masomo ya mazungumzo. Ni rahisi kujifunza masomo yote bure kwa wanaoanza kujifunza Kijapani, na unaweza kupata sauti na maandishi ya PDF ya Jifunze Kijapani hapa. Tujifunze Kijapani pamoja. Ukitaka kuwasiliana nasi, chagua kitufe cha bahasha juu kulia kinachosema wasiliana nasi. Kupitia hapo unaweza kutuandikia maoni. Tunatumai utaendelea kufurahia idhaa yetu ya Kiswahili ya NHK World Japan.
Hujambo msikilizaji, na karibu katika kipindi cha talii nchini Japani kinachoangazia ziara za kitalii ili kuyafahamu maeneo ya vivutio vipya yaliyopo kote nchini Japani. Katika kipindi cha leo tutauangazia mkoa wa Yamaguchi ulio magharibi mwa Japani. Mwigizaji raia wa Marekani Charles Glover alifanya ziara mkoani Yamaguchi mwanzoni mwa msimu wa joto ili kushuhudia na kufahamu siri ya mkoa huo kuwa na mandhari nzuri.
Hi, I'm Charles Glover. Habari, jina langu ni Charles Glover. Nimewasili hapa mahali panapopendeza lakini pasipofahamika sana. Je, nini siri ya eneo hili kuwa hivi? Lilifanyika vipi?
Charles amefanya ziara mkoani Yamaguchi, kilomita 800 magharibi mwa jiji la Tokyo. Mkoa wa Yamaguchi una mandhari nyingi ambazo sio tu kuwa zina uzuri wa kipekee, bali pia ni nadra sana kuziona kwenye maeneo mengine nchini Japani. Miongoni mwa mandhari maarufu zaidi ni eneo kubwa zaidi la uwanda wa juu nchini Japani la karst liitwalo Akiyoshidai lililopo katikati ya mkoa huo. Eneo la uwanda wa juu wa karsti ni sura ya nchi iliyoinuka yenye mawe ya chokaa. Eneo hilo la Akiyoshidai lina ukubwa wa takriban hekta 13,000. Mandhari hiyo ya kijani imeenea hadi mwisho wa upeo wa macho, ikipambwa kwa miamba mingi meupe ya mawe ya chokaa iliyochomoza kutoka ardhini. Pia chini ya ardhi katika eneo hilo kuna mapango zaidi ya 400 ya mawe ya chokaa. Kwa kipindi cha zaidi ya milenia 1000, maji ya mvua inayonyesha kwenye eneo hilo la Akiyoshidai yamekuwa yakinyea ardhini na kumomonyoa mwamba wa mawe ya chokaa na kupelekea kufanyika kwa mandhari hiyo ya asili ya kupendeza sana.
Hi, I'm Charles. Oh, How do you do? Pleasure.
Christian Gray ni mwongozaji wa watalii na ndiye aliyempokea Charles na kumtembeza katika eneo hilo la Akiyoshidai. Charles na Christian walianza safari ya kuelekea moja kwa moja kwenye eneo la Akiyoshido, moja miongoni mwa mapango ya mawe ya chokaa nchini Japani yanayostaajabisha sana, lililo kwenye kina cha mita 100 chini ya ardhi kwenye vilima vya eneo la uwanda wa juu. Wakipita katikati ya msitu mdogo wa miti mirefu ya sida na juu ya daraja linalovuka mto wenye mkondo wa maji safi yanayotiririka, hatimaye walifika kwenye ufa mdogo ulio kwenye ukuta wa mwamba. Maji ya chemchemi yanabubujika kupitia ufa huo. Hapo ndipo lilipo lango la kuingia ndani ya pango la Akiyoshido. Joto ndani ya pango hilo ni nyuzi joto 17 za Celsius katika kipindi chote cha mwaka, na hali ya upepo mwanana wa baridi kutoka kwenye pango. Wawili hao waliingia ndani ya pango hilo la mawe chokaa.
You could land a plane in here. Hapa hata ndege inaweza kutua. Wow, ni eneo kubwa sana.
Charles anastaajabishwa na ukubwa wa eneo hilo. Njia ya watalii inayopita kwenye pango hilo ina urefu wa kilomita 1, lakini jumla ya umbali uliothibitishwa hadi sasa ni kilomita 11.5. Katika pango hilo pia kuna miundo ya mawe ya chokaa yenye maumbo ya kupendeza iliyofanyika kutokana na matone ya maji moja baada ya lingine yenye madini ya calcium carbonate kutoka kwenye mwamba. Moja ya miundo maarufu.
Ni ule unaojulikana kama Hyakumaizara, inayomaanisha sahani 100, uliopo umbali wa mita 300 kutoka kwenye lango la kuingia pangoni. Sakafu katika eneo hilo imefunikwa na mfuatano wa mawe yenye vidimbwi vingi mfano wa chano au clay. Jina hilo sahani 100 linatokana na muonekano wa mawe hayo yaliyopo kila upande, lakini ukweli ni kuwa kuna mawe zaidi ya 500, na kwa kuingia zaidi ndani ya pango.
Wow, tazama pale, ni kubwa sana na inavutia. Ni kama maporomoko ya maji yaliyoganda.
Frozen waterfall.
Baada ya hapo, Charles aliwasili katika eneo la Koganebashira, ikimaanisha nguzo ya dhahabu, ambalo ni nguzo kubwa na ndefu. Ina kimo cha mita 15 na upana wa mita 4 na ina muundo mfano wa kamba kwa mkusanyiko wa mawe mengi madogo membamba. Inaonekana kana kwamba ni maporomoko ya maji yanayotiririka. Je, nguzo hiyo ilifanyikaje? Tristan anaeleza.
Kwa asili, unajua muundo huu ulifanywa na maji yanayotiririka chini kama maporomoko ya maji na kutuamisha sehemu ndogo sana za mwamba na kufanya mwonekano huo kama maporomoko ya maji.
Wawili hao walitoka nje ya pango kwenye uso wa dunia na kutazama moja miongoni mwa miamba myeupe inayopamba eneo hilo kubwa lenye nyasi. Mwonekano wa miamba hiyo mingi ni kama vile kundi kubwa la kondoo wasiohesabika walio malishoni. Walipoutazama mwamba huo kwa umakini zaidi, waliona kitu ndani yake pia. Tristan anaelezea zaidi.
Hapa unaweza kuiona miundo hii ya hii yote ni visukuku, yaani mabaki ya wanyama na mimea yaliyotengeneza mwamba chini ya ardhi.
Waliona makombe ya visukuku na matumbawe yaliyo ndani ya mwamba chokaa. Visukuku hivyo vinaashiria kuwa eneo hilo la Akiyoshidai wakati fulani lilikuwa ni sakafu ya bahari. Mwamba chokaa wa Akiyoshidai ulifanyika takriban miaka milioni 350 iliyopita kwa matumbawe, tabaka juu ya tabaka, na kuendelea hivyo ndani ya maji vuguvugu ya bahari ya Pasifiki. Mijongeo ya uso wa dunia hatimaye iliuinua mwamba huo juu ya maji, na maji ya mvua yaliyodondoka juu yake kwa kipindi kirefu yaliyeyusha mwamba chokaa huo na kuugeuza kuwa na mandhari nzuri ya kipekee tunayoiona hii leo. Tristan anaeleza hapa siri nyingine ya mandhari hiyo.
Ukitazama kwa ukaribu baadhi ya haya mashina hapa, utaona kuwa yana alama kama za kuungua moto pembeni, ambazo zimetokana na moto unaochomwa kila mwaka kwenye eneo lote hili la uwanda wa juu kwa lengo la kudumisha uoto wake.
Watu wa eneo hilo waliendeleza kwa ajili ya malisho ya wanyama na wamekuwa wakitunza nyasi hizo kwa zaidi ya miaka 700. Kila unapowadia msimu wa baridi, huchoma nyasi zilizonyauka ili vichipukizi viweze kukua tena vizuri msimu wa chipukizi, na kwa kufanya hivyo hakuna miti mikubwa inayoweza kukua kwenye eneo hilo. Hata sasa bado watu wa eneo hilo huchoma moto eneo hilo la uwanda wa juu ili kutunza nyasi zake. Eneo hilo la Akiyoshidai linaonekana kama eneo pori kubwa la mandhari ya asili, lakini ukweli ni kuwa mandhari hiyo hutegemea mikono ya wanadamu. Huyu hapa tena Tristan akieleza.
Tunataka watu waje hapa na kufurahia, wafurahie mandhari nzuri za asili, na wakati huo huo tuwafundishe kuhusu umuhimu wa eneo hili na namna tunavyopaswa kuliheshimu na kulidumisha kama lilivyo.
Mapema asubuhi ya siku iliyofuata, Charles aliondoka na boti na kuingia baharini. Maji tulivu ya mlango bahari wa Seto kwenye pwani ya kusini ya mkoa wa Yamaguchi kuna visiwa vingi vikubwa na vidogo.
Tunaelekea kwenye eneo hilo liitwalo Iwaishima. Nafikiri neno hilo linamaanisha kisiwa cha kusherehekea. Natamani kujua ni sherehe gani inayotusubiri. Nina shauku kubwa.
Hatimaye boti iliwasili kwenye kisiwa cha Iwaishima katika mlango bahari wa Seto. Kisiwa hicho kipo umbali wa kilomita 4 kutoka bara kusini mashariki mwa mkoa wa Yamaguchi. Ni kisiwa kidogo chenye mzingo wa kilomita 12 pekee, na jumla ya watu wanaoishi kwenye kisiwa hicho ni zaidi kidogo ya watu 350.
やっぱり土地が狭いので。
Kunihiro Hideto anaendesha mgahawa kisiwani humo na aliwaonyesha maeneo ya kisiwa hicho.
Wakazi wanaishi upande wa mashariki wa kisiwa hicho kujikinga na pepo kali za kaskazini magharibi zinazovuma msimu wa baridi. Nyumba za wakazi hao zimejengwa kwa msongamano kwenye kanda nyembamba za ardhi, na baadhi ya njia za watembea kwa miguu ni nyembamba sana kiasi kwamba wakati mwingine huwa ni vigumu kupita. Charles alivutiwa zaidi na kuta zinazozunguka nyumba za watu hao zilizojengwa kwa mawe makubwa na kupigwa plasta au lipu nyeupe. Kuta hizo zinajulikana kama nerihei. Zina unene wa takriban sentimita 50 na zinaonekana kuwa imara sana.
Wow, it's beautiful. Very distinct. Wow, ni nzuri sana, ni za kipekee. Ni kama vile nimeondoka Japani ghafla.
Kuta hizo zinaonekana vizuri zaidi kwa sababu plasta au lipu nyeupe hutoa mng'ao mkali kwenye mawe ya kuta hizo yenye maumbo tofauti. Waliweza kuziona kuta hizo hapa na pale kwenye kitongoji hicho. Plasta au lipu ya ukuta huo imetengenezwa kwa chokaa, majani makavu na nyuzi za katani na kuchanganywa na maji. Kuta hizo zimeendelea kudumishwa kwa uangalifu na kurithishwa kwa vizazi vyote hadi sasa. Kunihiro anaeleza hapa namna wanavyotekeleza hilo.
Iwaishima pia hukumbwa na vimbunga vikubwa. Wakati fulani viliharibu jengo la shule moja lililokuwa limejengwa kwa mbao. Tumejenga kuta hizi ili kuzikinga nyumba dhidi ya vimbunga. Pia zinakinga nyumba dhidi ya pepo kali za magharibi zinazovuma msimu wa baridi.
Matunda mengi aina ya loquat pia hulimwa kwenye kisiwa cha Iwaishima. Loquat ni tunda linalolimwa na kuliwa nchini Japani msimu wa chipukizi na mwanzoni mwa msimu wa joto. Hali ya joto ya kisiwa cha Iwaishima katika kipindi chote cha mwaka pamoja na miteremko
Tiba endara majande chapan.
hufanya aina hiyo ya matunda.
Et les
Konnichiwa.
どうも。
Baada ya hapo, Charles alielekea nyumbani kwa mkulima matunda ya loquat Hayashi Ichiaki. Shamba la matunda la Hayashi lenye kontua lipo kwenye mteremko mkali wa mlima. Kisiwani Iwaishima hakuna maeneo mengi tambarare, kwa hiyo wakazi wa kisiwa hicho wamekuwa wakilima kwa sababu mashamba yao yenye kontua kwenye pande za mlima. Hayashi alilima matunda ya loquat kwa njia za asili bila kutumia kemikali za viwandani na kuyakinga matunda hayo mtini dhidi ya wadudu waharibifu kwa kuyafunika na mfuko maalum. Hiyo ni kazi ya starehe. Alikuwa akifunika matunda 1000 kwa siku alipokuwa kijana, na hata sasa ambapo ana umri wa miaka ya 80 bado anaweza kupata matunda 500.
出ないかな。
Hayashi aliondoa mfuko na kuonyesha tunda la loquat lenye rangi ya chungwa inayong'aa. Charles alionja tunda hilo lililoiva vizuri.
Fantastic.
Ni tamu sana, ladha yake ipo kati ya tunda la aprikoti na tunda la plamu. Nzuri sana, ungekuwa na siku nzuri.
美味しいわから嬉しい。
Nimefurahi umelipenda tunda hilo. Sifanyi kazi hii kwa lengo la kupata fedha. Nimetoa maisha yangu yote kilimo cha matunda haya, na kusikia watu wakisema ni matamu ndizo tuzo pekee ninazohitaji.
Mandhari ya kipekee kwenye kisiwa hicho kidogo imekuwa ikitengenezwa na kutunzwa na hekima za watu waliojifunza kuishi vizuri kuendana na mazingira ya asili. Kabla ya kuhitimisha kipindi hiki, hebu tusikie Charles ana maoni gani anapokumbuka ziara yake mkoani Yamaguchi.
Well, they say a picture is worth it. Naam, picha inazungumza maneno 1000. Kwa mantiki hiyo, mandhari hii nzuri ina thamani ya mamilioni, na nimejifunza mengi kutokana na mandhari ya mkoa wa Yamaguchi. Unatakiwa tu kutambua wapi pa kutazama na namna ya kusikiliza.
Naam, hicho kilikuwa kipindi cha talii nchini Japan, ambapo leo umesikiliza simulizi ya mandhari nzuri ya mkoa wa Yamaguchi. Mkoa wa Yamaguchi uko umbali wa dakika 60 kwa ndege kutoka jiji la Tokyo. Unaweza kufika kwenye hifadhi ya taifa ya Kiyoshidai kwa basi au kwa treni katika muda wa
さあ、
kituo cha treni cha Shin-Yamaguchi. Kisiwa cha boti kutoka bandari ya Yamaguchi.